Jina mimi naitwa Michael Peter Mbuya, mjumbe wa wilaya Temeke, Chadema.
Mhm.
Mimi ni kiongozi wa chama na mimi ndo nilihusika kwenda kuchukua kiapo na kuwatambulisha mawakala wangu.
Mhm. Mhm.
Saa 1:55 nilipeka mawakala wangu kwenye vituo vyote vya mtaa wetu wa Keko Machungwa, ambavyo vituo viko 28, serikali ya mtaa vikopo 8, barabara Mkenga 4, shule ya msingi Barracks 16. Baada ya kufika kwenye kituo cha shule ya msingi Barracks tukaambiwa natakiwa kiapo.
Mhm.
Nikopo na kiongozi wangu wa chama Benito Mwakapinga.
Mhm.
Nilipoambiwa tunatakiwa viapo, inabidi tukampigia simu mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata akasema nishamkabidhi mtendaji wa mtaa. Mtendaji wa mtaa ambaye anaitwa Sara Saidi Zahabu. Baada ya kufika kwa mtendaji wa mtaa akatuzungusha zungusha mpaka saa 2 kamili. Tukamwambia muda unaenda, tupe viapo. Mtendaji baada ya kufusiwa fusiwa akaita polisi akasema wanifanyia vurugu. Lakini polisi wakamwambia bwana kaite viapo, akatupa. Baada ya kutoka pale tukaenda kuwapelekea viapo mawakala wetu. Lakini cha ajabu sasa vile viapo tulivyopewa sisi vituo tulivyowapangia vimebadilishwa. Mfano hapo kama iki hapa kimoja, huyu hapa wakala wetu anaitwa Ibrahim Komba Francis. Tulimpangia kituo cha Barracks namba D3. Lakini mtendaji wa mtaa akabadilisha akaandika Mkenga 4. Pia Mungu sio Sumani bwana akabadilisha tena akaandika Barabara Mkenga namba 3. Yaani huu ni une ambao mtendaji wa mtaa anaitwa Sarafina Saidi Zahabu ameshiriki. Na pia bila kusahau katika uni huu na kiongozi wao wa chama alikuwepo ambaye anaitwa Juma Ndongila. Kiongozi wao wa chama alichokuwa anakifanya yeye na mwenzake Shio, mwenyekiti wa mtaa wa Keko Machungwa A, serikali ya mtaa Keko Machungwa A tawi A la CCM, naende kashiriki. Na nasemaje kwa sababu kashiriki? Kwa sababu ushahidi wa kwanza nimefika pale ende kwa ananizuia mimi kupeka wakala wangu ndani, ananiambia usiingize mpaka ulete maswala ya viapo. Nikamuuliza wewe kama nani? Kwa sababu ni kiongozi wa chama na sio polisi wala msimamizi wa uchaguzi. Akaambia ndio mimi kweli kiongozi wa chama, lakini siruhusiwi kuingiza wakala wako mpaka awe na kiapo. Nikamwambia kiapo hiki hapa. Lakini cha ajabu ndio kama nilivyokuonyesha ushahidi hapa haujakamilika. Na pia bila kusahau kuna mtu leo karani wao kaja na kula kwenye begi. Tukamuuliza hilo begi la nini? Akasema ili begi nakuja kubadilishia nguo za wakala. Tukamuuliza nguo hiki chumba cha kubadilishia nguo? Baada ya kuzozazoza pale yule dada akatoka nje, begi akaliacha nje. Pia bila kusahau kabla wakala wetu hajaruhusiwa kuingia ndani, kuna wakala mmoja wa CCM alishapandisha kila kitu kwa sababu mtendaji wao wa CCM, mtendaji wa chama cha CCM ambaye aliruhusiwa kuwa na chama lakini kaamua kutetea upande wa CCM, kaja na mikatasi yake kaapa watu wa CCM ambao kuingia kwenye vyumba. Saa 1:30 watoto wa CCM wameingia kwenye vyumba. Sisi mpaka saa 2:10 watu hatujaingia kwenye vyumba na kula pale zishapigwa kibao kwenye box. Wakati ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Ni kituo cha serikali ya hapa shule ya msingi Barracks ambapo vituo viko 16. Hapo ndipo tufanyia kuhuni na kutuibia.
Kwa hiyo mkaamua, mnaona hapo mpo kundi wote mawakala. Baada ya changamoto iliyotokea, mmechukua uamuzi gani na mna ujumbe gani?
Uamuzi tuliochukua sisi kama chama, kama mimi kiongozi wa chama, msemaji wa chama. Uamuzi tuliochukua sisi hatukutaka kutumia hasira au pressure au panic. Tukatoa mawakala yetu kwa sababu kuna sehemu hata tukiamua tulinde bado ni kazi bure, kwa sababu kule tushaibiwa na watu wameingiza mabegi na ushahidi tunao na watu wenyewe wamethibitisha watu huko. Kwa uamuzi tuliochukua sisi kama chama, tumetoa mawakala yetu katika mtaa wetu wa Keko Machungwa, hakuna kukaa wakala, wapite wenyewe bila kupingwa kama walivyozoea.
Mimi kama kwa majina naitwa Benito Mwapinga, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke.
Jina? Ehe. Kwa nini umeamua kuwaondoa mawakala wa chama chako?
Nimeamua kuwaondoa mawakala wangu kwa sababu wamechezea viapo vya mawakala wangu vyote.
Mhm. Mhm.
Wamechezea viapo vya mawakala wangu wote, wamewabadilishia wao wasimamizi vituo vya kusimamia uchaguzi na wamewachelewesha kuwapa viapo vyao. Wanaanza kuwapa wakati zoezi la kupiga kura limekwisha anza, ndio wanawapa viapo ambavyo wamewabadilishia direction tofauti na sisi tulivyowapangia mawakala. Na wakati huo wakitambua kabisa wakala ni mali ya chama, hahusiki na tume, tunamlipa sisi kwa kila kitu, tumemgharamia sisi kufika popote pale, lakini wao wameamua kuchezea. Kwa hiyo msimamo wetu na msimamo wangu kama mwenyekiti, nikiwa mwenyekiti wa wilaya hii ya Temeke, nimeamuru mawakala wangu wote wa wilaya hii waondoke kwenye vituo vya uchaguzi.